Wanafunzi wetu kwa shule zote mbili, amini shule zote tatu, kwa maana ya sekondari ya Mzimuni, shule ya msingi Mzimuni pamoja na shule ya msingi Mikumi. Jambo lolote linapokuwa linafikia kilele lazima lina historia yake. Basi ifuatayo ni historia ya huu mpango ambao leo unaenda kuzinduliwa na Mheshimiwa Diwani. Mchakato wa utoaji wa chakula kwa wanafunzi wa kata ya Mzimuni kwa kiasi kikubwa umehamasishwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mzimuni ndugu Manfred Lyoto. Uongozi wa kata, kamati na bodi za shule pamoja na walimu wa shule tatu za serikali zilizopo katika kata ya Mzimuni kwa maana ya Mzimuni Sekondari, Mzimuni shule ya msingi pamoja na Mikumi shule ya msingi. Unapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mzimuni ndugu Manfred Lyoto kwa kuhakikisha tunafanya kazi bega kwa bega katika kufanikisha na kuondoa baadhi ya changamoto ikiwemo ya utoaji wa chakula kwa wanafunzi ambayo unaitekeleza kwa kuizindua hii leo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mzimuni kwa kutekeleza kwa vitendo agizo la serikali la utoaji wa chakula kwa wanafunzi shuleni, kwani amelipa kipaumbele mkubwa. Aidha, tunampongeza Mheshimiwa Diwani kwa kutatua changamoto nyingi ambazo zilisababishwa kutokupata chakula kwa wanafunzi. Utoaji wa chakula kwa wanafunzi na walimu utaimarisha tendo zima la ufundishaji na ujifunzaji, hivyo tunatarajia matokeo makubwa. Zoezi la utoaji wa chakula kwa wanafunzi katika kata yetu ya Mzimuni litaondoa utoro kwa sababu litatoa hamasa kwa vijana wetu ambao ni wanafunzi wetu. Zoezi la utoaji wa chakula pia litahamasisha uandikishaji wa wanafunzi wa shule za msingi na awali, hivyo tunategemea watoto wote wa kata ya Mzimuni waandikishwe shule. Pia zoezi la utoaji wa chakula kwa wanafunzi linajenga afya kwa wanafunzi, hasa kwa wale wanaoishi katika mazingira magumu. Hivyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Diwani. Pamoja na utoaji wa chakula kwa wanafunzi na walimu, Mheshimiwa Diwani amekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kuwa anatatua changamoto zilizopo katika shule za kata yake kwa kufanya yafuatayo. Ni mambo mengi ambayo Mheshimiwa Diwani anafanyia hizi shule, lakini baadhi yameainishwa hapa. Moja, ametatua changamoto ya walimu wa masomo ya sayansi katika shule ya sekondari ya Mzimuni kwa kuwalipa posho ya shilingi 500,000 kwa kila mwezi.
Makofi hapo tafadhali.
Kwa hivyo wale walimu wa masomo ya sayansi wanapata hiyo posho ya shilingi 500,000 kila mwezi kutoka kwa Mheshimiwa Diwani. Pili, ametatua changamoto ya maandalizi ya mitihani ya wanafunzi kwa kutoa mashine moja ya kudurufia mitihani ambayo inatumika kwa shule zote tatu.
Kofi na vigelegele tena kwa
Tatu, anatoa motisha kwa wanafunzi na walimu wanaofanya vizuri katika mitihani ya taifa, kwa maana mtihani wa darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili pamoja na kidato cha 4. Pia ametoa mchango na kusimamia kuhakikisha kuwa uzio wa shule unajengwa. Nafikiri tunaona uzio wa shule wa ule nje, lakini pia upo uzio wa shule huku ndani.
Pia amekarabati jiko la chakula, amenunua masufuria makubwa ya kupikia, amenunua kontena la kuhifadhia chakula ambalo liko hapo nje na tayari limeanza kufanya kazi. Pia amechangia ujenzi wa uzio mdogo. Amechangia ujenzi wa uzio mdogo wa shule ya msingi Mikumi ambao umefanya mazingira kuwa rafiki ya kujifunzia na kufundishia, ambao unaonekana hapo nyuma. Vile vile ametoa ahadi mbalimbali zikiwemo kuwasomesha wanafunzi wanaofanya vizuri kwa kupata ufaulu wa daraja la kwanza katika mitihani ya kidato cha nne. Na tayari hili zoezi limeshaanza kutekelezwa. Tayari majina ya wanafunzi waliopata daraja la kwanza kwa mwaka jana kidato cha nne tumempelekea ofisini kwake majina ya wanafunzi wote sita, na yeye amedai pia joining instruction ili kujua gharama ni kiasi gani ili kusudi aweze kuwalipia wale wanafunzi wote. Hiyo ni hamasa kubwa kwa vijana wetu, na tunawatangazia kila mara. Hata hili pia vijana wetu wanalijua kwamba ukipata division 1 Mheshimiwa diwani anakulipia kila kitu. Pia ameahidi kujenga daraja la ni darasa la kompyuta lenye mahitaji yote yanayohitajika katika chumba hicho, kwa maana ya chumba lakini na facilities kama kompyuta na vitu vingine vyote. Sambamba na hilo, ameahidi upatikanaji wa mashamba ya kilimo cha mpunga na mahindi kwa walimu ili kusaidia kuboresha maisha kwa walimu wanaofundisha kwenye kata ya Mzimuni. Na tayari mchakato huo unaendelea kufanyiwa kazi, kwa maana kamati tayari imeshaundwa ya ufuatiliaji wa mashamba haya. Hivyo tunatoa shukrani za dhati kwa jinsi ulivyoipa elimu kipaumbele katika kata yako. Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Tumshangilie.
Mgeni wetu mwalikwa Mwalimu Kirondo ambaye tulianza naye, viongozi wa serikali zetu za mtaa, wajumbe wa bodi ya shule, wazazi wawakilishi ama wazazi wale viongozi wa kamati zetu za shule, walimu na wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku hii ambayo ilianza kama wazo tukaichakata, na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa ushirikiano wa karibu kabisa na wazazi pamoja na uongozi wa shule zetu tatu na uongozi wa serikali manispaa ya Kinondoni na wilaya ya Kinondoni kwa ujumla, tumeweza kufanikisha jambo letu hili. Tunawashukuru sana, tujipigie makofi. Mimi kwa niaba ya ofisi ya diwani ya kata ya Mzimuni ninapenda kuwashukuru sana wazazi ambao mmetutia nguvu sisi ofisi ya diwani, ambao ndio washika wazo hili. Tulipolileta kwenu hapa kwa mara ya kwanza, mlilipokea kwa mikono miwili. Tukawaita tena kwa mara ya pili, mkaiteua kamati ya wazazi inayoratibu jambo hili, mkatoa baraka zenu. Tukaenda ofisi ya mkuu wa wilaya tukaomba kibali, tukapewa. Tukaanza zoezi letu la kuzindua michango, na mmechangia kwa kiasi ambacho kinatupa nguvu na kutufanya leo hii kuweza kuanza zoezi letu kwa kishindo. Hivi tunavyozungumza, wanafunzi wa darasa la kwanza na darasa la pili wote wamepata chakula na wako kule wanakula na wanafurahi kabisa. Makofi kwa mheshimiwa diwani na wazazi wetu. Tuliona tuanze na wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili kwa sababu wao ni wadogo na muda wao wa kukaa hapa umekwisha.
Tukisema tusubiri mpaka zoezi hili liishe, yawezekana wakawa na njaa tukawatesa. Na lengo letu sisi si kuwatesa, lengo letu ni kuwafanya watoto wafurahie masomo na wapende shule. Kwa hiyo niwape taarifa tu kwamba la kwanza na la pili wote wameshapata chakula na zoezi hilo linaendelea. Na muda mchache ujao tuliokuwepo hapa wote tutakula na tutaonja chakula au sahani ya kwanza kwenye historia ya shule zetu tatu katika kata yetu ya Mzimuni. Kwa hiyo mimi sina ya kusema isipokuwa ni shukrani za dhati kabisa kwa wazazi, kamati za shule za wazazi za kudumu, uongozi wa shule, walimu wetu wote, uongozi wa manispaa kwa maana serikali ngazi ya manispaa, chama chetu cha Mapinduzi ambao ndio walezi wetu na ndio wenye ilani, kwa ushirikiano wa dhati kabisa waliotupatia, na hatimaye jambo hili ambalo diwani alitoa ahadi katika uchaguzi kwamba akipewa ridhaa ataweza kufanikisha jambo la chakula shuleni. Mwanzo ni mgumu, tushirikiane na tuvumiliane kwa changamoto mbalimbali zitakazokuwa zinajitokeza, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yatakaa vizuri na hatimaye mambo yetu yataendelea. Nisipoteze muda kwa sababu leo ni uzinduzi, tuna hamu na mate yametujaa kuweza kusikiliza ladha ya chakula. Niishie hapa, asanteni kwa kunisikiliza, naomba kazi iendelee.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa wazo alilolipata la kuunga mkono juhudi za serikali la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kutekeleza mwongozo wa utoaji wa chakula na lishe shuleni kwa kuhamasisha upatikanaji wa chakula na lishe kwa walimu na wanafunzi wa shule hizi tatu za kata ya Mzimuni. Asante sana Mheshimiwa, na Mungu akubariki sana. Lakini baada ya hapo niseme tu kwamba chakula ni jukumu la mzazi, na ndiyo maana mwongozo wa utoaji wa chakula na lishe shuleni umezingatia ushirikishwaji wa wazazi, kamati za shule, viongozi mbalimbali wa mitaa na kata ili kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula. Hii ni kwa sababu mwanafunzi siku zote kama ana njaa hawezi kumwelewa mwalimu, na mwalimu akiona mtoto asiyemwelewa hawezi kumwelewa mwanafunzi kwamba ana shida gani. Naweza kusema kwa kifupi slogan hii kwamba mwanafunzi mwenye njaa hamuelewi mwalimu kwa sababu mwalimu hamuelewi mwanafunzi mwenye njaa. Kuna uhusiano mkubwa sana hapo. Mimi mwalimu nikimwona mtoto anasinzia sitamuelewa, sitajua ana shida gani. Njaa ni shida iliyojificha, na mwanafunzi hataelewa mwalimu anachoongea kwa sababu ana mawazo, ana njaa na hakuna ushirikiano wa ubongo wake na vitu vinavyoendelea kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo chakula ni muhimu sana kwa binadamu awaye yote katika shughuli yoyote anayoifanya, na hata akiwa mgonjwa bado ni muhimu kupata chakula. Niseme kwamba kata ya Mzimuni mmeonyesha juhudi nzuri na kwamba inawezekana wengi wakaja kujifunza Mzimuni. Mzimuni oye! Mzimuni oye! Nimepita pale jikoni, nimeona palivyo safi, pameandaliwa vizuri, wapishi wako vizuri, wamevaa aproni, wamepima afya zao, wako vizuri, vigezo na masharti vimezingatiwa.
Sema mara nyingi Baraza la Mitihani la Taifa likitangaza matokeo, iwe ni darasa la saba, iwe ni darasa la nne, form 2, form 4, form 6, Tunaambiwaga shule 10 bora, 1, 2, 3 mpaka 10. Ukizifuatilia hizo shule zote zinatoa chakula kwa wanafunzi. Kwa hiyo sisi kutoonekana kwenye 10 bora, maana yake kuna baadhi ya vitu kwenye mazingira ya kutoa elimu havijatimia. Mojawapo ni chakula. Leo tumetimiza. Tumemwezesha mwanafunzi akiwa darasani anakuwa hana njaa. Kama hana njaa, basi kila anachokitoa mwalimu ubaoni kitaingia kichwani, na baadaye atakuwa ni mtaalamu atakayesaidia taifa hili kupata maendeleo yanayokusudiwa. Narudia tena kwa mara nyingine, hakuna binadamu wa muhimu katika maisha yetu ya leo duniani kama mwalimu. Najua walimu wengi kulingana na mfumo wa maisha unavyokwenda wamejiingiza na wao kuamini kama ni watu wa kawaida. Hapana, mwalimu sio mtu wa kawaida, ni mtu wa daraja la kwanza, ni wa muhimu na anatakiwa apewe heshima kubwa kuliko sisi wote. Uwe rais wa nchi, uwe ni hakimu, uwe ni daktari shuleni, ni zao la mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ni mtu wa muhimu sana sana, sio kidogo. Nakumbuka wakati mimi nasoma, na hii story nairudia, walimu enzi hizo kijijini kwetu, heshima waliokuwa wanapewa, unapenda na unafurahia kazi ya ualimu. Sio leo mwalimu anagombana na mwenye nyumba, umenicheleweshea kodi. Ni vitu ambavyo sipendi kabisa kuviona vinamtokea mwalimu. Mwalimu anatakiwa aishi maisha ya kistaarabu, atayarishe ubongo wake kwa ajili ya kuingiza taaluma ndani ya vichwa vya watoto wetu. Zoezi la leo kufanikiwa kwake, naomba niishukuru sana ile kamati tuliteua uwanja huu ya kamati ya chakula na wazazi chini ya mwenyekiti. Mwenyekiti yuko wapi? Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana mpaka kufikia siku ya leo. Sahani ya kwanza ya chakula imetoka jikoni na mtoto anakula. Wamefanya kazi kubwa sana na washukuruni sana sana. Na timu ya walimu, kila kinachoonekana kimewezekana leo ni kwa msaada wa walimu. Bila hawa walimu sina uhakika kama tungepiga hata hatua moja kuelekea kumpa mtoto chakula shuleni. Kazi ya walimu imekuwa kubwa na mie nawashukuruni sana sana. Narudia tena kwa mara nyingine, niliwahi kuwaambia ili kujenga taifa bora unatakiwa uboreshe elimu, na ili uboreshe elimu boresha walimu. Na ukitaka kujenga taifa la watu wanaojiheshimu, heshimu walimu. Kwa hiyo mwalimu, jamani, narudia tena, ni mtu wa muhimu sana. Yaani mimi nikirudisha mkanda wa maisha yangu mpaka nilivyokuwa natambaa, naanza kupiga hatua ya kwanza kutembea, naitwa chekechea, darasa la kwanza, na leo ninavyoongea, yaani unaona kabisa mimi ni zao la mwalimu. Bila mwalimu hiki ninachokiongea hapa, uwezo wa kukiongea kingekuwa hakipo. Na hivi ninavyoongea na nyie hapa, nina uwezo wa kufanya kazi nchi yoyote duniani, yoyote. Ni kwa sababu ya kazi ya mwalimu. Kuna vitu aliingiza kwenye ubongo wangu vinaniwezesha kuwa hivi nilivyo leo. Sasa walimu, tulishakaa uwanja huu tukakubaliana, nataka mifano hiyo ianzie Mzimuni, kwamba serikali ina mambo mengi sana sana, kiasi kwamba inapofika kwenye zoezi la mishahara inataka ikupe kikubwa, lakini hakipo, wala sio roho mbaya, hakipo. Sasa kama hakipo, viongozi wa ngazi zetu hizi za kata na sisi tuje na kaubunifu fulani ili tuweze kumsaidia mwalimu kumtoa hapo kwenye mshahara mdogo wa serikali, kumpandisha hata kama ni sentimita moja tu au milimita kadhaa tu. Baada ya hapo tutaboresha siku zinavyozidi kwenda, Mwisho tutakuta tuna kampuni ya walimu wa Mzimuni ambapo pia utakuwa unapata gawio. Mashamba hayo, baada ya hili zoezi la chakula kufanikiwa, sasa tunaingia kwenye mashamba ya kulima, tuuze chakula, hela inayopatikana walimu tunapata bonus kuongeza kipato chetu kila mwezi. Na hiyo tunaifanya kwa sababu tunaujua umuhimu wa mwalimu. Na mwalimu akizingatia kazi yake vizuri, maana yake matokeo kwa watoto wetu yatakuwa mazuri. Na matokeo kwa watoto wetu yakiwa mazuri, maana yake familia za hawa watoto pia zitaboreka. Na hizi familia zikiboreka, familia moja ukijumlisha ya pili, ya tatu, ya nne, ni taifa hilo. Na taifa letu pia litaboreka. Na nimesema hapa, ukitaka kutengeneza taifa la watu wanaojiheshimu, muheshimu mwalimu. Ukimheshimu mwalimu, taifa zima tutaheshimiana. Leo ni siku ya masomo. Nisingependa nitumie muda mrefu sana kuongea hapa ili tuharibu ratiba za wanafunzi, hapana. Lakini ilikuwa ni muhimu huu uzinduzi ufanyike. Abdalla, watakula hapa hawa au tutaenda kule? Tutakula hapa. Kwa hiyo kitaletwa chakula hapa. Basi kama tutakula hapa, basi matayarisho yafanyike ili waweze kula haraka watoto warudi madarasani. Narudia kwa mara nyingine, hili zoezi limewezekana ni kwa ushirikiano wa wazazi, walimu, kamati yetu ya chakula chini ya mwenyekiti, na mbegu ya hili zoezi ambalo leo ni kama ni mavuno, Mwalimu Kirondo hapa ndiye aliyepanda. Yeye bahati nzuri, sijui kwangu mimi naiita bahati mbaya, amehamishiwa Mbezi Juu. Lakini aliyetuletea na yeye wanatofautiana majina kwenye ubora ni vile vile. Kwa hiyo ulipanda, Layton leo anavuna. Kama nilivyosema,
Naitwa Fatma Ali, nasoma shule ya msingi Mikumi, niko darasa la 5. Kwa shukrani zote nampelekea walimu wetu waliotufanya mpaka tunafikia malengo haya na mpaka tunasoma mpaka tumefika darasa la 5, na wanatuwezesha tunapata chakula na tunakula mpaka tunashiba. Asanteni sana.
Natarajia masomo yetu yawe vizuri, tufaulu, darasa yote tunapenda tutapita. Takuwa vizuri na natumai wanafunzi wamejiandaa kwa mtihani wa taifa darasa la 4 na moko pia na 7 pia watafaulu. Asanteni.
Shabani Musa, sasa naona kwa fresh itasaidia kwa kusoma darasani na kuelewa maswali, ila maana amechunguka sana.
Natarajia masomo yetu yawe vizuri, tufaulu, darasa yote tunapenda tutapita. Takuwa vizuri na natumai wanafunzi wamejiandaa kwa mtihani wa taifa darasa la 4 na moko pia na 7 pia watafaulu. Asanteni.
Let it go.